Marko Mtakatifu mlango wa 8 mstari mdogo wa 22, tutaanza hapo, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? 24, akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda. 25, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. 26, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Asante.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 12, kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari mdogo wa kwanza hadi wa tatu.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
Amen.
Tunataka tufike Yoshua 24, 24 mlango wa
Mlango wa 24 mstari wa pili, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
23.
Mstari wa tatu, maandiko yanasema hivi: nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka.
Amen.
Amen.
Bwana abariki andiko.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo takatifu, Mungu mwema, Mungu wa ajabu, Mungu wa baraka, tunakutegemea.
Yes.
Tunashukuru kwa ajili ya ibada ya leo na majira haya uliyotupatia.
Yes.
Tunaomba utende jambo jipya ndani ya watoto wako na ndani ya maisha yao.
Yes. Yes.
Badilisha maisha ya mtu, badilisha fikira za mtu, badilisha nia ya mtu, badilisha mafanikio ya mtu.
Jehovah. Yes. Yes.
Kuanzia sasa Bwana, mwanzo mpya ukapatikane kwa ajili ya kulitukuza na kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Yes.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo kitabu cha Marko kinasema alipofika katika kijiji kile, alifika katika kijiji, na alipofika katika kijiji wakamletea mtu. Walipomletea mtu aliyekuwa kipofu, kitu alifanya cha kwanza alimtoa nje ya hicho kijiji. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema akamshika mkono. Nisomee hiyo 8 Marko. Wakafika Bethsaida.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Asante. Jambo la kwanza alifanya, alimtoa nje ya kijiji.
Yes.
Mwambie mwenzako leo masaa yamefika kutoka ndani ya kijiji. Mwambie masaa yamefika kutoka nje ya kijiji. Ujumbe wangu unasema masaa yamefika kutoka nje ya kijiji. Haleluya.
Amen.
Na kama masaa yamefika kutoka nje ya kijiji, kwa nini utolewe nje ya kijiji? Maandiko yametuambia pia katika Mwanzo ya kwamba Ibrahimu baba yetu pia akatolewa katika kile kijiji na katika nchi aliyokuwa anaishi. Bwana akamwambia toka.
Yes.
Kwa nini Mungu anamwambia toka? Number one, katika kijiji kuna uchawi.
Yes.
Katika kijiji kuna macho yasiyotaka kuona mafanikio, ama kuna vichicho.
Yes. Yes.
Katika kijiji kuna uadui.
Yes.
Katika kijiji kuna vita, katika kijiji kuna kushushwa.
Amen. Yes.
Ndio maana Bwana alipoletewa kipofu, kitu alifanya cha kwanza, alirifaa katika kitabu cha Mwanzo.
Yes.
Akajua Ibrahimu ndiye afanikiwa, alitolewa nje ya kijiji, naye akamkamata huyu kipofu akamtoa nje ya kijiji.
Yes.
Baada ya kumtoa nje ya kijiji, ndipo akatengeneza, akatema mate, akamuweka kwa macho, akamuuliza wafanya nini, lakini alimtoa nje ya kijiji.
Yes.
Oh my God.
Yes. Amen.
Hiyo mstari, ukienda mstari wa 26, twende 26. Marko 26, usikie vile anavyosema. Anasema wala usirudi kijijini tena. Yakarabazataraba. Kuna mtu hanielewi.
Yes.
Kuna mtu hanielewi.
Amen.
Inasemaje 26?
Maandiko nasema hivi, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie.
Hata kijijini.
Usiingie.
Mwambie mwenzako masaa yamefika ya kutoka ndani ya kijiji.
Yes.
Kijiji kile ulichoteseka, kijiji kile ulichoonewa, kijiji kile ulichopigwa vita, hawatakuona tena.
Yes. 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 Yes.
Wakikuona watakuona juu, wakikuona watakuona umefanikiwa, wakikuona watakuona ukiinuliwa.
Yes. Yes.
Sema usirudi kijijini tena.
Usirudi kijijini tena.
Haleluya.
Amen.
Masaa yamefika, hautaona kijiji tena.
Amen.
Na wenye kijiji hawatakuona tena.
Amen.
Kuna watu watakapokuwa wakikuona watashangaa kile Mungu ametenda, watashangaa kile Mungu amefanya.
Yes. Amen.
Kwa maana ndani ya kijiji vile vijicho vilikuwa ndani ya kijiji havitakuwa na nafasi tena.
Yes. Yes. Yes.
Ile roho ilikuwa ya kijiji ya kukurudisha nyuma itakuwa haipo tena.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Ile vita ulipitia ndani ya kijiji utaviona tena.
Yes.
Mwimbaji akasema,
Nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile amenitoa. Nyumba ile ya mateso, nyumba ile amenitoa.
katika jina la Yesu natangaza kijiji kilichokutesa usiingie tena.
Yes.
Watu waliokuonea vijicho wasikuone kwa kijiji tena, na maisha yako yasitoshee kijiji cha kwenu. Wachawi wa kwenu wasikuweze tena, waganga wa kwenu wasikuweze tena, vita vya kwenu visikuweze tena, roho za kwenu zisikuweze tena, mambo ya kwenu yasikuweze tena, vimila vya kwenu visikuweze. Nasema visikuweze tena. Akamkamata mkono na akamtoa nje ya kijiji.
Yes.
Jambo alilofanya la kwanza Yesu, yaani haijalishi kijiji kilikuwa na ukubwa gani, haijalishi walikutania kando ya kijiji ama katikati ya kijiji, lakini alichukua hatua ya kumshika mkono na kumtoa nje ya kijiji.
Yes. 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 Yes.
Ndiyo fanikiwe, usiwaze kama watu wa kijiji.
Yes.
Ndiyo inuliwe, usiwaze kama watu wa kijiji.
Yes.
Ndiyo barikiwe, usisome kama watu wa kijiji. Ndiyo ende mbali, usiongee kama watu wa kijiji, usitembee kama watu wa kijiji, usifanye kama watu wa kijiji, usikule kama watu wa kijiji. Natangaza roho ya kijiji kuondoke, roho ya kijiji kuondoke, vita vya kijiji vikuondoke, mateso ya kijiji kuondoke. Ati wanasema hapa kwetu hatufanyangi hivyo, hapa kwetu hatuendi protocol. Kile kilichotangazwa kwa kijiji tunaharibu yote, iwe ni ya uganga, iwe ni ya misemo, iwe ni ya mapepo, tunavunja yote. Ati ukivaa unavaa kama watu wa kijiji, ati ukitembea unatembea kama watu wa kijiji. Raundi hii uvae mpaka wakuuliza unaenda safari ya wapi, wakuuliza unaenda safari ya wapi.
Amen.
Gusa mtu muulize unaelewa hiyo? Mwambie roho ya limitation ikuache, roho ya limitation ikuache. Mwambie kuanzia leo ona, kuanzia leo ona, kipofu ona, ona baraka, ona kazi,
Tulia. Keti kidogo. Unajua ukiingia na roho ya kijiji, hauwezi jua kama watu wanajenga manyumba huko nje.
Ukiona manyumba unasema ni ya matajiri, nahamisha hiyo roho ya kuita wengine matajiri, wewe uwe tajiri. Nahamisha hiyo roho ya kusema gari la mwingine, hiyo gari iwe yako. Nahamisha hiyo.
Amen. Amen.
Wakikuona ukitembea kuanzia leo, waone kutembea tofauti, waone ukitembea tofauti, waone unang'ara tofauti, waone umebarikiwa tofauti. Yeremia 1:26 inasema watapigana na wewe lakini hawataweza. Natangaza leo, ukirudi kwa hicho kijiji, kama kuna yule aliyekuwa ameinuka kama nyoka, apigwe na radi, apigwe na radi. Yoyote aliyetamka laana juu yako, ninasema apigwe na radi, apigwe. Yoyote aliyelaani maisha yako, ninatangaza apigwe na radi. Gusa mtu mwambie hawatakuweza. Kama amekasirika mwangalie vizuri, anaweza kuwa ndio adui. Mwambie leo kula chuma ni chako. Haleluya! Unaketi na mtu amenuna nuna tu, mwambie kula chuma ni chako hicho. Ati hata ukitaka kuhama, mtu anakuuliza unataka ile one bedroom, ama anakuuliza unataka ile single.
Yes.
Zile ziko pande hii ni single peke yake.
Yes.
Lazima usiingie single tena. Nenda one bedroom, nenda two bedroom katika jina la Yesu. Natangaza mambo ya single sio yako.
Kuna siku moja nikamwambia Jackie, akaniambia baba, uliniombea nikapata mtoto, lakini naomba nataka mume, kwa maana nilipata mtoto na mume alitoroka, nataka mume. Nikamuuliza kwa kitanda chako kuna pilo ngapi? Akasema iko pilo moja tu. Nikamwambia basi ulifukuza bwana kitambo, nenda nunua pilo ya pili, na kabla ulale unamwambia mzee, inuka tuombe.
Ambia hiyo bilo mzee, inuka tuombe. Leo hii na mzee nasema ifanyike kwa Watu walisema hawataolewa, watu walisema hawatabarikiwa, watu walisema hawatainuliwa, watu walisema hawatajenga. Vinyumba vya matope kwenu si nyumba zako. Nyumba yako ni nyumba ya mawe. Ninasema ataiongeza kaborofa, kaborofa juu ya ile nyumba. Ninatangaza vinyumba vya matope sio nyumba yako ya matope. Hiyo ndoto ya matope toka ndani, hiyo ndoto ya vijiji toka ndani, hiyo ndoto ya umasikini toka ndani, hiyo ndoto ya shule toka ndani, hiyo ndoto ya kung'ang'ana toka ndani, hiyo ndoto ya nguo zilizoraruka toka ndani.
Kwa nini Mungu akamtoa baba yenu Ibrahimu katika kijiji cha kwao? Kwa maana baba yake alikuwa anaabudu miungu.